Bonge ya picha sana nzuri mno, tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu, lakini hatimaye ni sehemu ya kwanza na tuko naye ndani ya nyumba na kutaka sasa twende tukaenjoy pamoja. Uko naye DJ Murphy kama kawaida ndani ya Korea Kusini, uko ndiko picha tunakuanzia katika bahari moja. Leo ziko boti za serikali, kitengo cha Coast Guard, askari wana maji walikuwa wakijiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kumkamata gaidi mmoja ambaye alisadikika yuko katika meli moja ambayo iko katikati ya bahari. Vikosi kama viwili tofauti viliweza kuachiwa, lakini vyote ni vikosi vya Korea, ila vimegawanyika katika matabaka mawili tofauti. Kikosi cha kwanza kilikuwa ni kikosi cha askari wa maji na kikosi cha pili kilikuwa kinaitwa SFU, Special Force Unit. Basi lakini tofauti na vikosi hivyo viwili, kulikuwa kuna kundi moja la kijana mmoja ambaye huyu jamaa naye ni askari pia, wako watatu na timu yake. Yeye anafanya kazi yake binafsi kwa sababu ana hasira sana na huyo gaidi ambaye jina lake walikuwa wanamuita bwana, wanamuita Chung Hyun-gon, jambazi ambaye alikuwa linasumbua serikali kwa muda mrefu. Nao basi waliingia katika boti yao moja tayari kabisa kuelekea hapo ili kuhakikisha kwamba huyu gaidi ambaye wanamuita Choi Hyun-gon anaweza kukamatwa. Hili jambo lilikuwa ni attention hasa kwa askari wanamaji wa Coast Guard. Kitengo kimoja kiko Kansan. Wanasema na uhakika kabisa Choi Hyun-gon ameonekana hapo, ndio taarifa tulizokwisha kuletewa kwa la Choi Hyun-gon alionekana hapo. Basi helikopta ya wanajiita SFU, Special Force Unit, wakiwa wamevaa lebo za SST au SAT tunaweza kupenda.
해결 못하고 있는
Wanasema huku taarifa zinatolewa kwamba huyu mtu anamuita Choi Hyun-gon ni gaidi la kimataifa.
사건들 간의 공통 케이블
Alikuwa akifanya biashara ya smuggler, uuzaji madawa kulevya, na alikuwa akiunganisha nchi tatu, Japani, China pamoja na Korea.
규모의 조직을 미국 알수 단기
Biashara kuuza watoto wa kike, biashara kuuza silaha, madawa kulevya.
미군을
Lakini wanatumaini kwa taarifa ambazo wamezipata kutoka kwa huyu kamando anamuita Bwana Jang Ryul zitakuwa za uhakika na lazima watamkamata. Huyu hapa ndo Jang Ryul ambaye ndo alizitoa hizi taarifa. Sasa alikuwa anaomba kwenda kufanya kazi yeye peke yake.
당장 챌린지
Afisa mkuu akasema leo tuondoeni challenge. Kwa kuwa sisi sote ni askari wa Korea japo vitengo ni vili tofauti, tuondoe swala la challenge, yani kushindana. Tuache wote tufanye kazi kwa pamoja, sifa zije kwenye taifa. Maana vitengo vikiwa vile, kila kitengo inataka imkamate ikipate sifa yake. Sasa akasema leo sifa hakuna cha sifa hapa, tunafanya kazi kwa sababu ya kuisaidia serikali yetu, au kuiheshimisha serikali yetu. Basi mambo yalikuwa safi. Sasa basi huyu jamaa anamuita Jong Ryong ana hasira sana. Boti alikuwa anipeleka spidi isiyo ya kawaida ili tu afike ile eneo la tukio kabla hawa askari wa SFFU hawajafika, ambao wenyewe wanatumia helikopta. Yeye anataka afike pale mapema kabla wengine. Yuko na wenzake. Sasa ongeza spidi bwana, twende faster. Basi ngome inapigwa faster, balaa polisi hiyo, boti ya polisi hiyo. Basi kwenye kitengo chenyewe cha Coast Guard walikwisha kuipata jina la hii meli na ni meli kutoka nchi gani, na sasa ilikuwa inakaribia kuvuka mpaka wa Korea kwenda katika eneo lingine.
지금 속도는
Sasa chifu wanaambia chifu, angalia hawa wanaingia katika international water. Yani ukishavuka sasa katika area ambaye sasa Korea hairuhusiwi kuingia hapo, ni hatari kama wataingia bila ruksa, ile nchi itaonekana kama vile wamevamia mahali.
잘 망할 것 같습니다.
Sasa wanasema mtu tayari karibia atapotelea, ila kuwaje?
어떻게 할까요? 나 권종률인데.
Afisa jamaa anasema naomba mnipe ruksa. Jongri anasema naomba mnipe ruksa.
원과장.
Lakini ni hatari endapo tutakupa ruksa, mtu huyu ameshaingia kwenye international water, maji au area ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo sehemu haturuhusiwi kuingia. Anasema tuko tayari kumpoteza mtu. Jamaa ana uchungu naye sana. Sijui ni kitu gani kilitokea kwake, lakini ana hasira nje hata ya kazi. Ana uchungu sana na huyu jamaa. Anaomba ruksa na jamaa, naombeni. Choyongoni akipotea nimetumia gharama kubwa kumtafuta. Kweli sitamsamehe mtu katika hili. Naombeni mnipe ruksa, afisa mkuu, naomba ruksa. Sasa ingia katika international water, inaweza kuleta vita au lolote linaweza kutokea. Ni swala la kufikiri kwanza kabla ya kutoa ruksa.
국장님!
Director mkuu yuko hapa ambaye ni kiongozi mkuu wa askari wanamaji ndani ya Korea nzima.
작전을 승인.
Mwisho Alitoa ruksa kwamba pote ya pote operation ianze, akaruhusiwa yeye na vijana wake watatu, pia na wale askari wa SFU nao wakaruhusiwa pia kuingia kwa pamoja.
진행.
Kwao ni vikosi vile vinaingia kwa pamoja, lakini vitengo vile, yani vikosi vile tofauti. Mambo yanapewa na safi, una uchungu sana huyu Jang Ryung, ana uchungu sana na huyu Chong Hyun-gong, jambazi linalotafutwa. Ndio maana anataka kuifanya kazi nje hata ya masuala fulani ya kiserikali.
May bagong paparating sa ating likuran.
Katika meli ndipo anapogundua captain, kuna kitu kinaonekana kinatufuatilia. Anapocheck kwenye ile rada ya meli wanagundua kuna helikopta inakuja. Mmoja akaamua kwenda kuchunguza, aligundua kuna helikopta inakuja inafuata meli yao. Meli kubwa siku zote haiwezi kwenda spidi. Hii inaweza kusafiri hata miezi 5 hata mwaka tu, ikiwa inatembea taratibu, imebeba mizigo ya kutosha. Ni kubwa kweli kweli.
타겟에 도착.
Basi wataalam wakashuka kwanza katika meli moja ya serikali ambaye imekaa pa makusudi kwa ajili ya kutoa misaada kama hii. Hapa ndipo atakapopata boti atakazozitumia kwa ajili ya kwenda kuidhibiti meli mapema na upesi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Walichukua boti ya askari wanajiita Special Force Unit. Faster faster, mzee mkubwa. Hawa Special Force Unit wanaongozwa na jamaa mmoja anamuita Mr. Gang Jumin. Atakufahamisha sura yake baadaye, msubiri. Walipofika pale Bablai, mambo ni kuvamia faster faster babai. Hiyo ni meli kubwa, meli kubwa kama mtaa, unaweza kujumlisha sanya juu yote. Hiyo meli ni sanya juu nzima kule kwa Abu. E bwana wameshavamia baba. Sasa chumba ni chumba. Wanamtafuta gaidi, mfanyabiashara mkubwa ambaye ashasumbua serikali, kasha ana kesi nyingi na wameshindwa kumkamata, wanamuita Choi Hong-gong. Kwa hivyo walikamata na wengine ambao walikuwa wakiambatana naye. Kamata kamata. Tulia tulia, don't move, usisogee. Eh bwana, ukisikia usisogee, sogea ukutane na kitu ya moto. Tulia. Ase.
조타실 진입. 대응무.
Wamesachi nyumba yote kwa ujumla. Wakati huo basi kile kikosi kingine cha Bachelor Team kinachoongozwa na jamaa wanamuita Jang Ryung ambaye ndo ana uchungu sana kwa sababu wenyewe walikuwa wakitumia usafiri kwenye maji walichelewa kidogo kufika. Wakafika na askari wana maji pale, wanakuta tayari kile kikosi cha kwanza kilishafika. Wenyewe wanafika wanakuta tayari kazi imekwisha. Wafanye kazi yote meli imekwisha. Kama niambie yuko hapo jamaa? Ambie mheshimiwa yuko ndani kwanza, mkuu Gang Jumin yuko ndani. Jang Ryung akaamua kumfuata Gang Jumin ndani. Gang Jumin ndo mkuu wa kitengo. Haraka haraka mzee, pressure nyingi, niambie. Niambie Choi Yongoni yuko wapi?
없어, 잘못 짚었다.
Akaambia sasa tumesearch kila mahali, umekosea. Direction uliotupa ni za uongo. Hawa watu hawana hatia na Gang Jumin hayupo huko. Kuna maana gani ya kate kama ndio hivyo hayupo?
이 배엔 한국 국적 가진 사람 단 한 명도 없어.
Korea imeingia katika meli na haya maji ni maji ya anga lingine. Tumekosea kuingia hapa kisheria ni kosa. Halafu hii ni sababu yako umesababisha.
제한을 피하려는
Kwa wakati mwingine yeye atalaumiwa. Hii ingesababisha hata vita katika nchi. Kwa sababu wameingia area ambayo si ya kwao na huyo mtu anayemtaka hayupo.
최고나
Choyongoni hapa hayupo. Aseli wauma, hata mabesti zake walisikia kuumia sana. Asei, chukia sana na uchungu, anamtaka ujamaa kurudi na uvumba babai. Sasa afanyeje? Ndio hivyo. Walimwacha kidogo jamaa na hasira sana. Ungemsemesha hapo unaweza kala nakozi ya pua. Walimpa nafasi kidogo kwanza tafakari. Alipocheki upande wa kushoto jamaa aliona ubao mmoja wenye picha nyingi nyingi sana. Katika meli hiyo hiyo alisogea kwenda kutazama. Alipocheka alikuta picha nyingi, lakini miongoni mwao kuna picha moja. Hii picha ni picha ya familia yake, tena alikuwa mpiga yeye, mke wake pamoja na binti yao mdogo. Sasa jamaa anapocheki kwa makini picha, Inamkumbusha mbali, anapata uchungu mkubwa. Kwanza tujui picha imefika fikaje kwenye meli, lakini nyuma kuna chata ambaye mara nyingi Choyongondo alikuwa akitumiaga chata hii. Ndipo sasa jamaa anakumbuka tukio moja ambalo lishatokea katika maisha yake. Akiwa katika kazi yake hii ya kupambana na magaidi na wafanyabiashara madawa kulevya au maharamia hawa, siku moja mke wake aliweza kutekwa nyara na mtu ambaye ilisadikika kwamba ni bwana Choyongon. Na baadaye alipigiwa simu mahali pa kuja kumpata mkewe. Kwa jitihada zote jamaa alifika pale. Ilikuwa ni majira ya usiku rafiki yangu. Lakini alipofika alitupiwa mzoga wa mkewe akiwa tayari mke wake ni marehemu. Kwa hivyo basi Choyongoni alihusikaga na kifo cha mke wake, ndo sababu kubwa ana uchungu, anataka kumbananisha mtu huyu, ana uchungu naye sana. Jaribu kucheki sura yake kwa makini ya kuifanikiwa kwa kuipata sura ya mtu vizuri, lakini anamjua kwa jina Bwana Choyongon. Ndipo jamaa anakwenda kutazama maskini Mungu kuhusu habari ya mke wake. Mama mtoto alishakufa saa nyingi sana, akamwachia mtoto mdogo wa kike. Aliuawa na huyu haramia huyu. Mama alikuwa anamuita Mijong au Minijong. Alisikia kuumia sana. Zingatia ni mke wake. Da. Ase. Ndo sababu anamtafuta kwa uchungu mkubwa. Wala hatalala usingizi mpaka siku atakapofanikiwa kumkamata huyu mpuuzi ambaye alisababisha mambo yote haya. Hatalala usingizi yani. Anamaliza kumbukumbu, machozi yanamtoka yakiambatana na jasho mzima mzima. Ni miaka mingi, ni muda mrefu umepita sasa, si miaka, ni muda tu. Kama miaka miwili mitatu hivi ishapita. Anaumia sana. Da.
선박을 수색한 결과 용의자 체육은 없었습니다. 철수해. 예, 알겠습니다.
Taarifa makao makuu zinatolewa kwamba hayupo Choyongoni kule. Bwana akasema najua huyu Jang Luyung mwanaharamu hatutamsamehe. Katutia sana na kutupotezea muda wetu bure. Alafu muhusika hayupo. Kweli wakuu walichukia sana kitendo hichi. Huyu jamaa amewakosesha tu bure. Kaisi mahali ambapo sipo. Kwa serikali imetumia gharama bure kwa ajili yake na hajafanikiwa kumkamata Bwana Choyongon. Basi baadaye jamaa alikuwa akitafakari kwa uchungu mkubwa jinsi alivyomkosa mtu huyu. Askari mwenzake kitengo kingine tu, lakini ni mabesti pia.
아마 미정 씨도 네가 이렇게 미친 있다는 거.
Akama jamaa wangu, na uhakika mke wako angelikuwa hai au pengine mke wako angelikuwa anajua hayo unayofanya, asingekuruhusu umfuatilie huyu jamaa kwa jinsi unavyomfuatilia. Una kasi kubwa sana kumtafuta mtu huyu, kwamba hata mke wako asingelikubali ufanye hivi, japo una uchungu na unampenda kweli. Yaani kapitiliza kile anachokifanya. Ushauri alikuwa anaupata kwa bwana Gang Jumini ambaye ni mkuu wa kitengo na kita au kikosi na kita CFU. Tunaweza tukaacha huko. Leo ni siku za weekend, leo ni weekend moja.